Yake kabisa, man. Big shout out to Kendrick Lamar, man. Mr. Morale and the Big Steppers. Album ambayo ilifanya pia vizuri, na miongoni mwa track ambazo zilifanya vizuri kwenye hii album pia ni hii hapa ambayo nimetoka kuiplay hapa sasa hivi. You know what time it is, man, huh? Uko vizuri OG?
Mi niko vizuri sana na nilikuwa deep nikijaribu kumsikiza Mnyamwezi Kendi na kitu ambacho nimejaribu kugundua. Unajua mimi miziki kama hii ya Kimarekani waga sisikilizi kupitia tu audio, huwa napenda kwenda kutafuta lyrics.
Yeah. Yes. Video. Ah, really?
Kwa hiyo nakuwa na check word to word ili niweze kuelewa nini kimeandikwa katika verse zao, kwa sababu nilikuwa najiuliza hivi, why are these guys doing good sana kwenye muziki wao, kwa nini?
Genius you. Okay.
Alafu sisi bongo hip hop haifanyi vizuri, why? Au African kind of hip hop kwa nini haifanyi vizuri? Nimekuja kugundua wa majamaa wana akili sana, especially when it comes kwenye kuandika.
Sana. Kuandika, yes.
Yani it's not about mistari kwenzi, hata wanavyochezea zile wordplay, wanavyochezea maneno na nini, yani when it comes to content, wana content ambayo whether uko ni miaka mingi ama we ni Gen Z ama we uko sijui katikati, yani you can listen and get something out of it.
Wordplay kabisa. You can listen to it. Kabisa. Yani you are making a point.
Ila mamiziki ya bongo ya hip hop wanaimba matatizo tu. Demu wangu kaniacha, ameniacha na sina kitu, sina hela, sina nini.
Sio yote though.
Sasa kwa kama una hela unafikiri utapendwaje?
Sio yote though.
Tutulie tu. Actually sio wote, lakini most of them. Yani they think hip hop ni harakati. Hip hop sio muziki. Hiyo harakati zimeshaisha sasa hivi. Dunia sasa hivi haihitaji wanaharakati tena. Inahitaji watu ambao wanakuja kuleta vitu vipya, innovation, watu wapate vitu, content. Unaandika nini? So unakuja kuja na mistari yako tu na diss diss tu ma diss track, kwa sababu game ya bongo mpaka wa diss ndo iende juu.
Okay. Yeah, big time.
Na hii ndo maana inawapelekea mpaka wasanii wa bongo hip hop wanakuwa hawana hela. Most, yani kwamba eti most. Yes, most of them financially they are not good. Utaniuliza, oh, ji una hela? Unaposema wasanii wa bongo hip hop hawana hela, wewe unazo? Ah ah. Yani kusema kitu sio mpaka eti na mimi niwe nazo ndo na mimi niseme.
Yaani ni kwamba wanahesabika.
Kifupi tu kwamba economic ya wasanii wa bongo hip hop ni ndogo sana.
Yeah.
Ujue hivi msanii wa bongo hip hop mwenye gari kali ujue ni Young Lunya.
Namna.
Lunya ndo ana crown, ndo gari kali, msanii mwenye gari kali bongo hip hop nani? Mtoe Mwana FA kwa sababu Mwana FA hiyo ni level nyingine tena. Nani na gari kali?
Umesema
Profesa J naye tumtoe. Kwa sababu ma V8 ashaendesha sana ya bungeni kule, ni kipindi hicho nini Mandinga alikuwepo tu ma V8, mabenzi J kaanza kuendesha zamani sana.
Wapson
Fid Q ndo na Jeep. Ile Jeep ya blue ile.
Yeah.
Na rangi yake iko da nadhani iko Jeep moja ya rangi. Yaani kila kitu unajua, Faridi yule kapita chwap. Sijui labda kaza bana miliki mpaka sasa hivi ile Jeep. Moni Central Zone naye ndo labda sasa hivi ana crown.
Yes.